Yo, mi nataka kusema wakipenda wanishike, wakipenda wanidetain. Wakipenda wanishike, wakipenda wanifanye nini? Wanidetain. During Raila's burial, people attended from different places, from different tribes, people attended. But to my shock, everyone was introducing his close husband, friend, whatever. The time Winnie Odinga, the daughter of Right Honorable Raila Amolo Odinga, may his soul still rest in peace, alikuwa amefikiwa na alikuwa na dress, alikuwa anaongea. I never see Winnie Odinga akiintroduce mtu yeyote kama obi yake ama kama husband to be ama kama husband mwenye anaishi naye. Sikuona, which was very good to me. So mi nataka kusema hivi, Winnie Odinga, hii message ifike Winnie Odinga. Just look at me, a very intelligent boy, a boy handsome by the way, and I'm very sure I'm very handsome. I'm very handsome, Winnie. Sina kasoro yoyote. Why can't you accept me? Yes, why can't you accept me? Koti pia nimedunga hapa. Why can't you accept me? Juu kwa miaka sahii Winnie Odinga umefika, unafaa kukuwa na mtu kando yako. Yeah, unafaa kukuwa na coach wako. I'm here, I'm even ready right now. Ukiniita I will come. Yes, you must protect our properties. You are our property and I must protect you. So Winnie Odinga, mi nakupenda na angalia hiyo mambo venye unaweza fanya na tuone venye tunaweza kutana. Mi nakupenda sana. So Winnie Odinga, angalia jinsi unaweza nikuta, tujuane na tuanze familia pamoja mimi na wewe, au sio?
Winnie Odinga. Winnie Odinga, be warned, be aware and watch out. Kuna wanaume hapa nje wameanza kutuma rambirambi, wameanza kunyonga na jina yako na picha zako, wakidanganya eti baba Raila Amolo Odinga amewatokea kwa ndoto eti wakuoe. Winnie Odinga, these are scammers. They want to scam you juu wanajua pesa iko chini ya kitanda yako umeachiwa. Wanajua vizuri eti Willy nasema vizuri Winnie Odinga, be guided. Hawa wanaume wanakumezea mate juu ya pesa. Kama mmoja wao, kuna mwingine hapa waling'oa meno yake na jembe na ako hapa TikTok. Alisema anakutamani sana na ako ready kukuoa. Winnie Odinga, kama ni lazima uoleke na hawa wanaume wenye hawakuanza kukutamani kama dadi bado alikuwa uhai. Hata koni. Hawa wanaume wanataka tu wallet, hakuna kitu ingine. Wanakumezea mate juu wanajua pesa iko tu mahali hapo. Thank you. Na pia ukuwe ukijua that most of these men wenye wanakutaka ni wanaume wenye wanapenda kuwekwa na wanawake, ni wanaume wenye wapendi kufanya kazi. Wao wanaona pesa, wao wanaona that you are going to be their source of income. If I were you, naoleka Zambia, West Africa, wapi wapi. Ama la sivyo vile wao wanasemanga eti wewe ni God sing, kuwa God sing. Hao wanaume most of them wako na spirit magdhir. So please be alert. Chiew, chuo gi wuondi, gigombi nikech ging'eyo ni pesa ikano mane bra ATM iwuotho godo mane nungo siruaru.
Wa mambo imechemuka, ladies and gentlemen. Oria Tibim, ladies and gentlemen, sasa hivi guys anataka kupropozia huyu Winnie Odinga. Winnie Odinga, kumbuka guys, hajawahi olewa, hananga mtoto, ladies and gentlemen, na wakati alikuwa anazika baba yake wakati wa mazishi, ladies and gentlemen, Oria Tibim anasema ya kwamba alijaribu kuchunguza aone kama ataintroduce mtoto ama ataintroduce boyfriend wake, lakini hakuona, na kwa sababu amekuanga akimezea huyo madam mate, ladies and gentlemen, sasa hivi ana anaunsia Kenya mzima ya kwamba anampenda na anamtaka, please amconsider yeye kama bwana. Unaona jambo ambalo, ladies and gentlemen, limeweza Kukasirisha Wakenya. Unaona, sasa kuna huyu madam ambaye ni bibi ya Kimbikimbi kwa jina Dalmas Viola aka Madam Pettymouth. Huyu Madam Pettymouth, ladies and gentlemen, ndio la mgambo la Ujaluoni. Unaona, yani wale maselebu wenye uwanga wana trend huko Ujaluoni ama katika nyumba ya Waluo, yeye ndio uwanga ana update watu. Unaona, saa zingine unaweza kuta Nyarjera ameanikwa kwa mtandao, unakuta ameaddress, unakuta sijui nini. Yani huyu madam ndio la mgambo, so ameweza kualert huyo Winnie akimwambia ya kwamba please Winnie Odinga, please stay away from scammers. Sasa hivi hao wanaume wanajua baba yako amekufa, ati wanataka kukudanganya, wanataka kukuoa ndio ili utakapoolewa na wao watoroke na pesa zako, kwa sababu wanajua pesa zimejaa chini ya mattress. Mpaka nimeshangaa sana, kwani mbona hataki Oria Tibim apate bibi? Kwani unataka kuniambia hao wanawake wote wenye wako na mapesa zao ama wako na wazazi matajiri hawastahili kupata bwana ama namna gani? Because the last time I checked guys, kuna kijana fulani kwa jina Guardian Angel alioanga mumama mwenye ako na mali na wanaishi vizuri. Huyu chali, wacha nikwambie, hajawahi lose focus, anatoanga nyimbo za injili na kila wakati anapo release wimbo inakuanga hit. Sasa ni kwa nini huyu Madam Pettymouth, ladies and gentlemen, aharibie Oria Tibim? Nauliza guys, ni ungwana kweli? Wewe wakati unaona mwanaume amepata opportunity guys ya kubadilisha maisha yake na pia vile vile kuzalisha huyo msichana watoto, wewe na wewe unaenda unakuwa kama kizuizi. Manake niliona huyo msichana akiojiwa, akiulizwa, wewe mbona hauzaangi, mbona hauolewangwi, shida yako ni gani? Naye akasema ya kwamba tangu yeye azaliwe hajawahi katiwa na mwanaume mwenye na ambaye anaweza tu mkatia hivi amuingize tu box mpaka aingie box, lakini anangojea ile siku atakuja, definitely ataolewa.
You better have gotten married by now. You should have kids. You're too much of a daddy's girl. Talk to us about, watu wakikwambia hivyo, what does that really make you feel?
Kwani mimba ni yangu ama ni yao? I'll do what I want with my body when I want to do it. And I've just not found the right person right now. It's not for lack of trying. If they're eligible, they better just come talk to me nicely.
Cause hii familia ya Odinga guys, kama kuna familia iko na kiu na watoto ni hii familia ya Raila Odinga, kwa sababu Raila Odinga ako na mali mingi sana na hakunanga watoto vizuri kwa hiyo familia. Watoto wengi kwa hiyo familia ni watoto wasichana, kwa sababu ukiangalia kama huyo Raila Junior alioa msichana, yes, Mkikuyu, amemzalia watoto tuwili hapo. Hao ndio watoto ambao unaweza sema ni watoto wa vijana, lakini hao wasichana wawili guys, ukiangalia Rosemary Odinga, yeye na yeye pia hata yeye anatafuta bwana. Sasa sijui kama anaweza taka kuolewa na bwana ametoka kwa ghetto ama lazima tu aolewe na tajiri, kwa sababu before alikuwa amezaliwa ameolewangwa na bwana tajiri wakawachana. Sasa hata yeye pia vile vile ako lonely, hananga mtu. So ukiangalia hao wasichana wawili wote wanataka watu, lakini sasa wakati wanaume wanajaribu kusema wanawataka, wanapigwa vita. Unaona? Nakumbuka kwa Raila Odinga si mahali unaweza enda tu hivi na ufunguliwe mlango. So hakuna njia nyingine yenye na ambayo unaweza ukaattack kama sio online. Unaona? So ladies and gentlemen, nyinyi mnaona aje? Mnaona huyu Oria Tibim ako right ama hayuko right? Kwa sababu mimi nilikuwa naona guys, there is nothing in trying. Unaona? Wanasemanga jaribu bahati yako, usiogope. Wacha kusema ya kwamba ati mimi ni maskini na ule ni tajiri ati haizi nipenda. Hapana. Huyo msichana mahali penye analala hujui analianga usiku aje, labda analianga ako lonely. Unaona?